Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembea anatembea. Bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha.
Amen.
Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Kuna hiki kitu kinachoitwa nguvu ya dhabihu, the power of sacrifice. Neno dhabihu ukilitaja Kiswahili ni rahisi sana, yani ni neno linaonekana rahisi sana, jepesi. Lakini ukilitaja kwa Kiingereza sacrifice au kujisacrifice, kujisacrifice, kujisacrifice au sacrifice au sacrifice au whatever. Neno dhabihu katika lugha ya Kiingereza na maana ya sacrifice. Na sacrifice maana yake ni kujitoa muhanga, kufa au kupona. Tunaposema kwa habari ya sadaka ya dhabihu, hii ndiyo sadaka ambayo Ibrahimu aliitoa. Ziko dhabihu za aina nyingi. Kufunga siku 7 bila kula, nayo ni dhabihu. Amina. Kufunga siku 21 pasipo kula, hiyo ni dhabihu. Umejitoa dhabihu. Kupiga magoti kuomba masaa 3, masaa 6, nayo ni kujisacrifice, ni kujitoa dhabihu. Lakini kutoa sadaka ni kujihatarisha pia. Amen. Tuko wote. Tuko wote. Tuko wote. Nilikwambia kizazi cha leo, watu wengi leo hawapendi neno natoa, bali wanapenda neno napokea. Pokea, napokea, lakini hawapendi natoa. Wacha nikwambie, siri kubwa ipo kwenye utoaji. Biblia mara nyingi imeongelea kutoa sadaka kama mbegu. Amen. Kutoa kama mbegu. Kutoa kama mbegu. Mungu alipotuumba sisi, alitupa mbegu. Shika hiyo point. Kila mwanadamu alipewa mbegu. Na Mungu alitupa mbegu kwa makusudi kabisa, ili tuweze kuongezeka, ili tuweze kuzidishwa zaidi. Kwa kila mwanadamu ana mbegu. Hebu angalia mfano kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 na Wakorinto wa pili 9:10 mpaka 11. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 6. Angalia anasemaje pale? Mimi nilipanda. Umepata? Paulo anasemaje? Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Angalia hiyo point. Paulo mtume anasema mimi nilipanda. Niangalie huku mbele ndugu, ona speed. Sema amina.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji. Anayekuza ni nani? Ni Mungu. Hii inamaanisha kama hutapanda, Mungu atakuza nini? Amen. Kwa cha kwanza ni lazima upande, ndipo Mungu aje kukuza. Sasa watu wengi leo hawapandi, wanataka mavuno, hawapandi, wanataka Mungu akuze, Mungu biashara yangu iongezeke, Mungu mshahara uongezeke, maisha yaongezeke. Anasema mimi nilipanda, Apolo namba 2 akatia maji, alafu Mungu ndio anayekuza. Sasa watu wengi hawataki kupanda na wanataka Mungu akuze. Mtu anakuja, wenzako wamelima mpunga, wamelima mpunga huo, yeye amekaa nyumbani, wakati wa mavuno anaenda naye, na mimi naenda na magunia, na mimi naenda kuvuna, Mungu atafanya muujiza wa mavuno. Hakuna muujiza wa mavuno. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Paulo anasema mimi nilipanda. Maanake kila mwanadamu ni lazima afahamu siri ya kupanda. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Soma kwa sauti pale. Anasemaje? Na yeye, umepata Wakorinto wa pili 9:10. Niendelee. Anasemaje? Na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu. Mkitajirishwa, soma vizuri, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Biblia inasema yeye ampae mbegu mwenye kupanda. Kila mmoja amepewa kitu. Haleluya. Kila mwanadamu amepewa mbegu. Mungu amekupa, kuna mbegu umepewa. Ukiangalia kitabu kile cha Mhubiri sura ya 11 anasema panda, panda, haleluya. Panda mbegu yako jioni, panda mbegu asubuhi. Angalia Mhubiri pale 11. Nataka niwafungue watu leo. Uti wa mgongo wa maskini lazima uvunjike kwa jina la Yesu. Nasema uti wa mgongo uvunjike kwa jina la Yesu. Uko tayari? Upo tayari kupokea? Unaona? Mhubiri 11. Tuanzie mstari wa kwanza pale. Mhubiri 11 mstari wa kwanza anasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku si nyingi. Tupa chakula chako juu ya maji, utafanyaje? Utakiona baada ya sio siku nyingi. Anayeenda kupanda mpunga, haleluya, ni kama anatupa. Anayepanda mahindi ni kama anatupa, lakini baada ya miezi kadhaa atapata kile chakula na kuzidi. Sema amina. Mhubiri 11:6 anasema asubuhi panda mbegu zako. Mhubiri 11:6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Biblia inasema panda, usizuie mkono. Wengi wanazuia. Unaambiwa usizuie kwa sababu ile mbegu ambayo unaipanda utapata zaidi. Sema haleluya. Niangalie mbele. Anasema kuna kitu kinachoitwa the miracle seed. Sema miracle seed. Sema kwa sauti wa mama, miracle seed. Wa baba sema miracle seed. Upako wa mwaka mpya huu. Nini maana miracle seed? Tunasema mbegu ya muujiza. Naomba niangalie mbele vizuri, hujanielewa. Mbegu inafanya maajabu. Ukichukua mbegu ya mahindi, mbegu moja ya mahindi ukaipanda, hutapata moja, hutapata punje mbili, hutapata punje tatu, utapata punje nyingi. Ndio tunasema the miracle seed, mbegu ya ajabu. Kwa kila mwanadamu Mungu alikupa mbegu, na Biblia imekazia panda mbegu, usizuie mkono wako, kwa sababu Mungu amekupa mbegu, anajua kupitia mbegu hiyo utazidishwa. Sema haleluya. Yesu akasema, nisikilize. Yesu akasema mbegu ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, ikaoza, inakaa vile vile. Lakini mbegu ikianguka kwenye ardhi ikaoza, ile mbegu lazima itazaa. Kuna watu wengi hawataki kuzaa, hawataki kupanda kwa sababu wanabakia vile vile. Utaendelea kuwa vile vile kama hutaki kupanda.
Utabakia na gunia lako moja lile lile la mahindi kama hutaki kupanda. Ukipanda gunia moja la mahindi, na kuhakikishia utavuna magunia zaidi ya 10. Sema amina. Kwa unapoanza kuona watu wako stagnant, watu hawaongezeki, watu hawazidishwi, kila siku yuko vile vile, ni kwa sababu amekataa kupanda mbegu ile ambayo Mungu alimpatia. Kwa sababu ukipanda lazima utapata zaidi. Sema amina. Biblia inaongea kwa habari ya kuzidishwa. Watu wengi wafahamu siri ya kupanda. Wacha nikupe mfano rahisi. Kila mwanadamu ana mbegu. Mbegu inaweza kuwa upendo. Ukianza kuwapenda watu, utapendwa na wewe. Hiyo ni mbegu. We kijana, wakati ulikuwa bachelor, si ndio? Ulikuwa vile vile, si ndio? Lakini leo una kijiji. Ulikuwa ni kijana, umeoa mke wako, wawili tu, mko wawili, mnaweza mkala mkate na maji. Lakini leo mwanaume, mume wako alikupa nini? Alikupa mbegu. Mme alipotoa mbegu, leo na wajukuu. Hii inamaanisha kama mwanaume angekataa, haleluya, asingetoa ile mbegu, kanisa lisingejaa namna hii. Wapigie makofi wanaume. Sema haleluya. Nikwambia kila mwanadamu ana mbegu. Mungu alimwekea mwanadamu mbegu kwa ajili ya kuongezeka, kwa ajili ya kuzidishwa. Amina. Mwanaume aliwekewa mbegu, sababu anayetoa ni mwanaume. Haleluya. Mwanamke anapokea. Mwanamke hana mbegu ya kuzaa, si ndio? Mwanaume ndio ana mbegu. Kwa leo unaweza kushangaa mpaka una wajukuu. Leo unashangaa nyumba imejaa watoto chumbani, ni kile. Ni mbegu. Kama una mbegu ya uzazi, pokea mbegu ya kuzaa na wewe kwa jina la Yesu. Hiyo ni mbegu. Kwa hiyo kila mwanadamu anafanyaje? Ana mbegu. Sasa wengi wanajua mbegu ya uzazi. Oh, unajua mimi, yani mume wangu, mke wangu siwezi kumpa mimba, yani anajisikia kabisa kama sio mwanaume, yani anasikitika kwa sababu hana mbegu ya uzazi. Na akishampa mimba watoto hawaendi shule, hamna ada ya shule. Amesahau. Kumbe ana mbegu zaidi ya kuzaa. Una mbegu nyingi. Ukiwapenda watu, hiyo ni mbegu. Kwa kuwapenda tu watu ni mbegu unafanya. Haleluya. Kwa kupiga magoti kuwaombea watu ni mbegu unapanda kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Kila mtu ana mbegu hapa. Hata kuku nao ana mbegu, mayai ndio mbegu yenyewe hiyo sasa. Sema haleluya. Sasa inashangaza kuona mtu haongezeki wakati watoto wanao kama 20 namna hii. Ana kijiji kabisa, lakini haongezeki. Ni kwa sababu hajafahamu siri ya mbegu nayoizungumzia leo. Mbegu ingie ni fedha. Haleluya. Mbegu ni fedha. Unapotoa pesa, aidha kumsaidia rafiki yako, aidha unatoa sadaka madhabahuni, ile uelewe ni mbegu. Sema haleluya. Nimekuambia unaweza ukabakia vile vile, na ukijiona umebakia vile vile hauongezeki, haupigi hatua, ni kwa sababu gani? Ulikataa kupanda. Hii inaitwa the miracle seed. Kwa hiyo hakuna jinsi ya kumlaumu Mungu. Oh Mungu, unajua mi maisha yangu hayaongezeki, kamtaji ni kale akaongezeki, maisha yangu ni magumu. Mungu anakushangaa kwa sababu alikupa mbegu. Uko tayari kupanda mwaka huu mbegu? Nataka nikwambie hakuna mtu aliyepaswa kuwa tajiri. Nisikilize, hakuna mtu aliyepaswa kuwa tajiri kama Mkristo. Amen. Kwa sababu Mungu anataka utajirike ili uinue kazi yake. Tutaangalia pale mbele. Sema haleluya. Tuko wote. Tuko wote, niendelee. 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 Unapokataa kupanda utabakia vile vile. Paulo anasema mimi nilipanda, Apolo akatia maji. Kutia maji manake mwendelezo. Huwezi kuzuia kanisani mara moja alafu usiendelee kumwagiliwa. Utakauka, utanyauka. Sema amina.
Kuna kitu kimepandwa lazima kimwagiliwe. Sema amina. Naomba nisikilize vizuri. Amen. Naomba utulivu. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji. Anayekuza ni Mungu. Lazima umwagiliwe mwaka huu. Sema haleluya. Ndugu, kuna siri kubwa sana kwenye sadaka. Nikusaidie kitu kimoja. Nimekwambia mbegu huwa inafanya maajabu. Sawa sawa. Ukipanda mbegu ya mahindi mbili, mbegu mbili, 10, utapata zaidi ya 10. Kile ulichonacho hakikutoshi. Siku zote, nataka nikusaidie mwaka huu. Siku zote usitegemee mshahara wako. Siku zote usitegemee mtaji wako. Siku zote usiangalie faida ambayo unaipata ndogo, ukaanza kuangalia unaona faida yenyewe ni ndogo, hii napata, oh, unajua mshahara wenyewe hautoshi. Mtu mwenye imani haangalii nini? Haangalii mshahara alionao, kwa sababu hakuna siku mshahara utakutosha. Mimi nawapenda sana wafanyabiashara kwa sababu mfanyabiashara ana imani. Ndio maana duniani matajiri wakubwa ni wafanyabiashara na si wafanyakazi. Mfanyabiashara ni mtu mwenye imani. Akiuza leo, kesho anamwambia Mungu, na leo itakuwaje? Na leo itakuwaje Mungu? Lakini mwenye mshahara jeuri, hawezi kupiga magoti. Sijawahi kumuona mtu akiniambia naomba uniombee, mimi nimeota ndoto mbaya na hisi watanidhulumu mshahara wangu. Hakuna mtu anaombeaga mshahara wake. Anaamini tu nitalipwa, si nimefanya kazi nitalipwa. Usipolipwa wanaandamana. Lakini sio mfanya biashara. Mfanya biashara na imani ya ajabu sana. Hategemei mauzo ya jana. Amina. Kila siku anamwambia Mungu, leta leo wateja. Ndio maana Mungu anawabariki wafanya biashara. Lakini wafanyakazi hawana imani. Wafanyakazi hawaonyeshi imani zao. Imani yao iko kwenye 500,000. Imani ipo kwenye 200,000. Mwezi mzima akili yake nitalipwa 200,000, nitalipwa 500,000, nitalipwa milioni. Nikilipwa milioni mwaka huu nitalipa deni. Nikilipa, akili yake imeishia wapi? Kwenye milioni. Kumbe Mungu anataka kubariki zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 500. Sema amina. Kuna siri kwenye utoaji. Nimekuambia mbegu zinafanya maajabu. Hiyo sadaka utakayoitoa itakubadilisha. Mwaka huu unachopaswa ni kuishi kwa miujiza, kuamini muujiza. Pasipo muujiza huwezi kuishi wewe. You need a miracle, financial miracles. Amen. You need what? Financial miracles. Unahitaji muujiza kwa sababu hela ulionayo haikutoshi, mshahara haukutoshi, mtaji wenyewe ni mdogo. Kwa hiyo mtu mwenye imani anaamini kwamba napotoa sadaka yangu Mungu ananizidisha zaidi. Angalia yule mwanamke wakati wa Elia. Unafahamu mwanamke mjane kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, unafahamu? Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 6 mpaka wa 16. Unafahamu ile habari? Biblia inaeleza vizuri pale. Nabii Elia anamwambia mwanamke wa Sarepta, mama, naomba unipe maji. Mama akakubali. Namba 2, nabii akamwambia no, nipe chakula. Mama akaanza kulalamika kama walivyo watoaji wengi leo. Kaanza kunungunika, chakula chenyewe ndio kidogo, njaa imekuwa ya miaka 3, sasa hiki chakula ni cha kwangu mimi alafu mimi ni mjane. Lakini nabii Elia alisitiza akasema no, nipe nile mimi kwanza. Sema haleluya. Baada ya yule mwanamke kutii, maandiko anasema unga haukuisha, machupa ya mafuta haikuisha. Sema amina. Hiyo ndio miujiza inayoongelea. Mtoto mmoja katika Biblia unafahamu alikuwa na mikate mingapi? 5 na samaki wawili. Yule mtoto alipokuwa na mikate ile 5, ilibakia 5. Lakini alipompa tu Bwana Yesu, pap, Yesu akabariki, wakala watu zaidi ya 5,000. Hiyo inaitwa the power of miracle seed. Amina.
Kwa kuna watu leo wana kitu kidogo, lakini utakapokiruhusu, utakapofahamu siri ya kutoa fungu la kumi, utakapofahamu akau siri ya utoaji, hicho kidogo ulichonacho utashangaa kinasaidia watu wengi, utashangaa unalisha watu wengi, utashangaa unasaidia mtaa mzima, unasaidia watu 1000. Mtu mmoja atalisha watu 1000. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina.
Kwa jina naitwa Dorcas Filipo, na kuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonionyesha kupitia haya maombi ya kufunga. Huyu mtoto alifanyiwa operation ya miguu yote miwili tarehe 3 mwezi wa 12. Wakawa kwa bahati mbaya mguu wake wa kulia wakawa wamevunja mfupa, ukawa umevunjika kabisa. Kwa hiyo yani alikuwa ana miaka 3.
Ana umri gani? Miaka 3. Alikuwaje? Hebu rudia pale.
Alifanyiwa operation ya miguu, yani ya mifupa, miguu yake yote miwili ilikuwa imepinda. Sasa kipindi wanafanya operation walimpiga ile nusu kaputi, kumbe walipiga kidogo, ganzi ikawa imeisha kabla hawajamaliza kufanya operation.
Kwa hiyo huyu mtoto anatembea.
Anatembea. Yaani jana nimetoka hapa kwenye maombi kufika nyumbani ananiambia mama nishushe nitembee, nashangaa mtoto anatembea.
Sema damu ya Yesu, ushindi kwa damu ya Yesu.
Ushindi kwa damu ya Yesu.
Mtoto alikuwaje kwani?
Huyu mtoto alikuwa na tatizo la miguu, miguu yake ilikuwa imepinda kwenye magoti.
Miguu ilikuwa imepinda kwenye magoti.
Sasa tarehe 3 mwezi wa 12 nikawa nimelazwa Bugando, akawa amefanywa operation. Wakawa wamepiga ganzi nusu kaputi ile, kumbe wakawa wamempiga ganzi kidogo. Ganzi ikawa imeisha kabla hawajamaliza kufanya operation. Ikabidi sasa waanze kufanya operation kwa kumshika kwa nguvu, akajikuta mguu wake wa kulia mfupa umevunjika.
Mfupa umevunjika.
Yaani umevunjika kabisa, umevunjika.
Mguu gani huo?
Mguu wa kulia.
Huu.
Ndio.
Hapa ana nini hapa? Ana POP au nini?
Ana POP miguu yote miwili.
Hem, tuonyeshe vizuri. Usimweke chini. Umeona ndugu mpendwa, hii miguu, tuonyeshe POP. Asante. Unaona? Huyu ni binti ana miaka mingapi? 3. Tayari mashambulizi yameshaanza yani. Hata hajafikisha miaka 20 kashaanza kushambuliwa tayari. Haya, angalia mguu. Ili ni POP. Kwa mguu ulivunjika, mfupa walivunja.
Mfupa wa mguu wa kulia ulivunjika kabisa hapa katikati, ulivunjika kabisa. Wakawa wameweka vitu fulani kwamba wauzuie ili usije ukatoka ile sehemu yake. Wakaniambia tu kwamba utarudi wewe usiwe na wasiwasi. Lakini siku zote hizo mtoto alikuwa hawezi kutembea, yani kila kitu anahitaji msaada, umnyanyue, mfanye nini.
Alikuwa hawezi kutembea baada ya
Yani hawezi kabisa, hawezi. Ukimkalisha sehemu amekaa mpaka umuinue.
wewe. Kwa muda gani alikuwa hawezi kutembea?
Lakini sasa jana tangia alipofanywa operation ile tarehe 3 mwezi wa 12.
3 mwezi wa 12.
Ndio.
Yaani alikuwa ukimweka hivi hawezi kutembea au anakuwa
Yaani ukimweka chini mpaka uje umuinue, hawezi yeye mwenyewe.
wewe. Anaitwa nani?
Anaitwa Olivian.
Unasikia? Alifanyiwa operation. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu wengi wanatusumbua sana. Oh, unajua hawa watu wanatengeneza vitu. Oh, unajua, unaona tatizo lilioko hapo sasa. Sasa hebu angalia wewe mwenyewe hapo. Mtoto huyu amefanyaje? Kavalishwa nini? Kafanywa operation. Amefungwa hizi POP. Na mfupa umevunjika. Kwa hiyo hamna jinsi nyingine ya kumfanya mtoto huyu afanyaje? Hawezi kutembea. Na ana miaka 3. Mifupa bado laini. Wamefanya operation, mfupa ukavunjika. Mtoto hawezi kutembea. Sema lakini kwenye kambi ya kufunga katembea. Kwa nini kilitokea jana sasa?
Yaani jana baada ya maombi nimetoka hapa nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani sasa nimesimama mlangoni nataka kufungua mlango. Ananiambia hivi, mama, nishushe mimi nataka kutembea.
Mtoto anasema
Nikamshusha, na kweli nilipomshusha pale chini mlangoni akaanza kutembea yeye mwenyewe anaenda kule.
wewe piga, sema ushindi kwa damu ya Yesu.
Ushindi kwa damu ya Yesu.
Ha, ha, ha. Hem, jaribu kuwaza, mtoto anasema mwenyewe mama anataka kutembea, mfupa umevunjika.
Kwa alikuwa hawezi hata chooni, hawezi kwenda wapi? Chooni. Hawezi, yani kila kitu anasaidiwa hapo. Wewe ni shahidi, tunaona mifupa hii. Unaona POP hii. Hebu tuonyeshe vizuri miguu yote kabisa. Ehe, hivyo hivyo. Ehe, unaona? Umeona hii ni POP. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo wangetembea, labda wangetoa, si ndio? Wangeyatoa haya madudu haya ndio angetembea. Lakini Mungu alivyo wa ajabu. Yesu akasema ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Lakini namna hii haitoki kwa kusali na kufunga. Kumbe Mungu anaweza akafanya zaidi kama tukiamini. Sasa wewe niambie ni hesabu gani imetumika hapo? Anatembeaje wakati POP zimekaza miguu? Hizi POP ni kama muhogo hizi. Haziwezi kwenda nini? Anatembeaje sasa? Kwa hiyo akasema
Akaniambia mama nishushe, mimi nataka kutembea.
na ukamshusha.
Nikamwambia unatembea utaweza? Akasema nishushe.
Unaona mtoto wa miaka 3 kamzidi imani mama. Mama ameomba, amefunga, mtoto anamwambia sasa ndio unatembea hivyo. Sasa utaweza? Utaweza kutajirika na wewe?
Amina.
Utaweza kupata watoto mapacha?
Amina.
Utaweza? Oh. Nini kinashindikana wiki hii kwenye kambi? Kama mtoto huyo ametembea, hii nguvu iliyo nilikwambia jana, yale mafuta. Oh, usisahau hiyo sentence. Yale mafuta.
Futa.
Kwa hiyo akatembea.
Ndiyo akatembea, hata sasa hivi anatembea.
Wewe kabisa.
Ndiyo baba.
Unajua mimi naogopa na imani, sijasema sina imani, nimesema na hii miguu ilivyokaa. Kwa sababu ni kitu inatisha, si ndio? Okay, mweke sasa. Mwambie tembea. Mwambie tembea.
Tembea mama. Tembea uende.
Haya, mwambie, weka mic, mwambie tembea.
Haya. Niachie sasa.
Atembea.
Haya njoo.
Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi.
Huyo. Huyo.
Njoo, njoo.
Huyo. Huyo.
Njoo.
Huyo. Shangilie Bwana kwa makofi.
Oh my Jesus.
Yesu mtenda miujiza.
Luka juu sema ushindi kwa damu ya Yesu.
Ushindi kwa damu ya Yesu. Ushindi kwa damu ya Yesu.
Oh, Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Oh, Yesu
Yesu anaweza yote.
Yesu
Anaweza yote.
Oh, Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote.
Yote.
Oh. Amen. Unaona, cha kwanza ni ajabu mtoto kutembea wa miaka 3, huyu wa miaka 3. Tuonyeshe miguu yote. Akiwa na haya ma POP. Yaani hicho, shika hiyo point kwanza. Sio rahisi. Hizi POP nafuu ingefungwa kwenye mkono. Lakini kwenye mguu unaona ajabu, tunasema the gift of miracles. Creation power. Atatembeaje mtoto mdogo kama huyu? Miguu imefungwa. Angalia huku, huku ni kulaini sana, huku ni oh. I can't even to describe. It's very difficult to describe these miracles. Mungu anasema atukuzwe yeye awezee kufanya mambo makubwa kuliko tunavyowaza na tunavyoomba. Hebu imani yako iinuke zaidi, iongezeke zaidi. Bwana Yesu amlinde huyu mtoto kwa jina la Yesu.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki.
Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/Ukombozi Church.